Baby, acha tu leo nikupe maua yako.
Naam.
Yaani naendelea kukupenda kwa sababu umenifuatilia ndani ya miezi 6. Sijawahi kukubalia ombi lako, ila leo nimeamua nije kukutana na wewe, lakini nimekutana na wewe, umenipa show nzuri sana. Nakushukuru kwa hilo, asante sana, nakupenda, ila natamani hata tufunge ndoa leo ili niweze kuwa mke wako.
Nashukuru pia kwa maua ulionipatia, lakini siku zote huwa napenda sana kuwa mkweli kulikoni kumdanganya mtu ambaye anaonyesha kunipenda. Agi, najua unajua vizuri sana nimekufuatilia zaidi ya miezi 3. Hukuweza kunipa jibu, lakini ngoja ngoja zilikuwa nyingi sana. Baada ya hapo nilikuacha na sasa imepita miezi 6. Na leo umenipigia simu kwamba umenikubalia. Nilifurahi sana, lakini nataka nikwambie ukweli. Mimi tayari nilishaoa na tayari na mke.
Nini?
Ndio nitakuwa uamini hivyo na uelewe, tayari na mke. Wakati nakufuatilia nilikuwa natamani kukuoa uwe mke wangu, lakini ngoja ngoja zilipokuwa nyingi niliamua kuachana na wewe.
Sasa kwa nini leo umeamua kutembea na mimi kama umeamua kuoa?
Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Niliamua kuoa mwanamke mwingine, lakini ulivyonipigia simu na kuniambia kwamba tayari umeshanikubalia ombi langu, nilikubali kuonana na wewe ili kuweza kufanya mapenzi, kwa sababu wakati nakufuatilia nilitumia gharama nyingi sana.
Hivyo unaongea unachokisikia?
Nilitumia gharama zangu nyingi sana, kwa hiyo nisingeweza kukataa nafasi hii. Nimeshafanya mapenzi na wewe tayari, nilishatumia gharama kwa tumemalizana tayari, mimi mwenzio na mke. Ungenikubalia wakati nilikuwa nakufuatilia kwa nguvu zote, natumia gharama, natoka Mbagala mpaka Tegeta, na bado ulikuwa unanizuga tu. Hujui kwamba nilikuwa na request?
Kwa na mimi kutumia mwili wangu ndio umeona gharama hizo?
No, ungenikubalia au ungenikataa mapema. Nilitumia gharama nyingi sana. Wewe kama vipi, endelea na maisha yako. Mi sihitaji tena, na mke wangu tayari na familia, sina la kupoteza.
Oya, sitaki masiala katika hili. Maana nimekupigia simu ungenijibu pale pale kabla sijaja hapa kwako.
Nakwambia sitaki chochote.
Nimeshakwambia mimi sitakagi ujinga kwenye hayo mambo. Nimeshakwambia, nakwambia hivi na narudia tena.
Niachie, niachie.
Mimi na wewe tumeshaanzisha vita.
Wewe vipi?
Halo.
Achana na mimi.